SizikwiNayo.
Hello.
Yes, hello.
Hello.
Mambo vipi?
Papa.
Ni Nzula na Hukumu hapa ni ndani Radio Maisha, tupo ndani ya SizikwiNayo.
Yes.
Tumeona ujumbe wako unasema kwamba wewe umegongewa na babako mzazi. Na kugongewa unamaanisha kwamba babako mzazi amelala na mkeo.
Alala mke wangu.
Mwanzo hii ndoa yako na mkeo ni ndoa ya miaka mingapi?
Sasa ni mwacha niseme 1.5.
1.5 years. Na ni ndoa halali ama ni girlfriend?
Yeah. Ni ndoa halali juu hata tuko na mtoto.
Oh, mko na mtoto.
Ya, tuko na mtoto mmoja.
So ikawaje baba akakugongea jamani?
So nilisikianga fununu wao anakuja tu kupiga na story na bibi yangu sana shindwa. Sasa siku moja sikuamini.
Baba anakuja kupiga story kwako na bibi yako.
Ya, anakuja na anapiga story na bibi yangu.
Mnaishi katika boma moja na mzee, eh?
Sasa mimi nilijenga kando lakini ni shamba moja yenye mzee alinipea.
Oh. Na mama yuko wapi?
Mama aliachana.
Oh, aliachana na mzee.
Na
Waliachana mzee.
So mzee ni bachelor.
mzee hakuoa baada ya kuachana mama.
Mzee hakuoa bado.
Brother, uko na miaka mingapi?
Sasa niko na 27.
Na mkeo ako na miaka mingapi?
24.
Na babako mzazi ako na miaka mingapi?
Sasa ako na 52.
Ako na 52. Sasa unasema kwamba kwa nini wewe ukwangi nyumbani?
Ako na 52 years. So mimi unajua hizi shughuli za kubeba mawe naweza itwa tu wakati wowote wao kuja niletee mawe. Sasa napeleka mawe.
Wewe ni driver wa lori la kubeba mawe. Mawe ya kujenga.
Ya drone za kubeba mawe. Ya kabisa.
So unasema kuna muda unaitiwa kazi, unaenda mbali, unaacha wife nyumbani.
Ya, naenda mbali zaidi, naweza kama ni hiyo msimu wa mvua inaweza gwama hata nilale nje karibu siku mbili.
Yeah.
Hata nikirudi naambiwa oh, baba yako mzazi huwa anakuja hapa nini nini hivyo hivyo. Sasa siku moja niliwapata.
Umekuwa ukiambiwa kwamba babako anakuja kwa nyumba yako anapiga story na mkeo.
Sasa sikuwa naamini, sasa ni Dani anadanganya.
Sasa siku moja ukawapata kufanya nini?
Sasa siku moja nilikuwa natoka kazi, ilikuwa saa 10 ya mchana ya jioni.
Ehe.
Sasa nikakuta analazimisha bibi yangu. Sasa ilikuwa wamefanya tena, walikuwa sasa washamalizana.
Eh? Walikuwa kwa nyumba?
Sasa alikuwa kwa nyumba yangu karumu.
Walikuwa katika chumba chako cha malazi.
Kabisa.
Sasa ukapata wanafanyaje?
Sasa nikapata unajua tu vile nini? Nikapata wanafanya kingono. Mapenzi.
Uliwapata live in action?
Live life. Sasa niliingia tu hivi nyumba,
Babako amemvulia mke wako nguo.
walikuwa uchi.
Hey.
Babako mzazi anambomoa mkeo.
We.
Kabisa.
Wako uchi wa mnyama.
Uchi uchi kabisa.
Walikuwa wanapiga story ama walikuwa wanabomoana?
Walikuwa wanabomoana.
Oh Father Lord, my brother. Ai! Wakati kwani mlango huko umefungwa?
Walikuwa wamekaa tu, walikuwa wamegonga tu, walikuwa wamefunga.
Na niulize, kuna mtu ulikuwa umemwambia labda ukimwona huyo mzee hapa ni alert?
Sijaambia mtu, sasa nilikuwa nataka mimi mwenyewe niwapate.
Sasa ulijuaje wako pamoja hiyo siku?
Je, bibi yangu mwenyewe aliniambia baba yako mzazi huwa anakuja hapa, sasa sikuamini.
Ukasema wacha ni confirm.
Sasa nikasema acha mimi mwenyewe ni confirm kama ni kweli ama ni uongo.
Na kabla uingie ulisimama labda kwa mlango usikie sauti zinazotoka hapo ni sauti gani?
Yeah.
Ya, nisimama nje kwanza, je, shida walikuwa wanapiga kelele mayoyo mayoyo. Sasa nikashindwa, nikasimama nje.
Hebu tulia kidogo baba, unaenda haraka sana.
Walikuwa wanapiga mayowe.
Nani alikuwa anapiga mayowe?
Sasa bibi yangu ndiye alikuwa anapiga, anatoa kelele.
Au zilikuwa zimeshika? Ni kama mzee alikuwa kweli kweli anabomoa.
Ana overwork.
Alikuwa anabomoa kubomoa.
Ilikuwa ni nduru za uchungu labda?
Alikuwa ya uchungu. Sasa mimi vile niliona hivyo, kaamua nipite na mlango hadi ndani.
Na vile ulipita mlango mpaka ndani ukapata mzee kweli kweli anakuna nazi.
Alikuwa anakula kukula.
Hey, Mungu wangu.
Hadi sikuamini.
Sasa ulipowakuta ukawafumania ikawaje?
Sasa vile mimi niliwakuta sikufanya kitu, mimi nilichukua tu vitu zangu nikatoka. Sasa nikawaacha hivyo.
Na mtoto alikuwa wapi wakati huu ukiwafumania?
Mtoto ako shule.
Mlipata mtoto na huyu mke kabla kuja kwa ndoa?
Ya, tulimpata naye mke.
Wakati
Huyu mtoto ni wako ama alikuja na yeye?
Ilikuwa mtoto tu. Ni wangu.
O, ni wako.
Lakini mlipata mtoto wakati bado mnachumbiana.
Ilikuwa bado tunachumbiana.
So mtoto akiwa shuleni, your father anakuja anapiga story na mke wako.
Oh. Anamfanyisha mkeo kazi ya CBC.
Wanafanya cardio.
Sasa wewe uliwafumania na yani ulipowafumania hali ya mazingira ilikuwa vipi? Baba alifanyaje na mkeo alifanyaje?
Sasa vile mimi niliingia hata walishtuka wakashindwa cha kufanya. Sasa mimi nikaona hakuna cha kuambia. Sasa mimi
Ukatoka tu.
Maskini.
nikachukua vitu zangu nikatoka nikaenda nikachukua nyumba.
Ndugu yangu, wewe pia mkeo amewahi kukupigia nduru kama hizi anapiga mzee?
Ya, sana kabisa.
Oh, kwa hivyo ni mazoea ya kupiga nduru.
Kwa hivyo ni tabia zake.
So wewe ukachukua vitu uliwaacha hivyo au kuwaongelesha au kuambia chochote?
Mimi niliwahaga tu nikawaambia tuonane hivyo na mimi natoka.
So since that day haujawahi rudi tena?
Sijawahi rudi.
Ai, na mkeo yuko wapi sasa?
Hadi sijui juu hata sijaongea siku hizi, hata siongeangi naye. Nili delete namba yake nikachange line.
Uliachia mzee bibi.
Niliamua nimwachie tu na mimi
Na labda umesikia fununu kama wako pamoja.
Hata sifuatilii, huwa sifuatilii.
Kisa kilitokea mwaka gani?
Ilikuwa 2024.
Kwa hivyo hata kwenu uendi.
Huwa siendi hata.
Na ndugu zako, kuna mandugu?
Niko na mandugu huwa wananipigia tu simu wananiambia nirudi tuongee.
Na wamejua hii story.
Ya, niliwaelezea.
Sasa ndugu zako ukiongea nao, hata uwaulize kama mkeo alienda ama sasa mkeo anaishi rasmi na babako.
Huwa sifuatilii hadi mimi sina hata haja nao. Sasa sitaki kujua sana, nataka ni move on pia mimi nitafute bibi mwingine nioe.
Na hutaki kujua.
Na mtoto wako hujafuatilia kwamba ako wapi? Basi kama mke umeachia mzee, mtoto wako je?
Mtoto wangu ako kandi yangu sasa, niliambia yangu anishughulikie mtoto.
Au mtoto yuko kwa auntie?
Ya, nilimwambia nishughulikie sasa vitu ya shule, hizi vitabu nini mimi mwenyewe nanunua.
Lakini wewe unamshughulikia, unatumia auntie pesa za kumtunza mtoto. Lakini mkeo hujawahi zungumza naye wala babako hujawahi zungumza naye.
Hizi za school fees.
Kwa hivyo wewe hujui kama baba alimchukua rasmi.
Hata sijui.
Ai, kwa hivyo wewe ulitoka ukaenda kuishi mbali.
Nilitoka sasa nikakuja huko Eldoret nikachukua huko nyumba nikaishi. Sasa niishi.
Sasa, hey brother, pole sana mazee. Kugongewa na babako mzazi hakuna uchungu zaidi ya hiyo.
Hadi pia mimi nilishinda hadi ai. Ni kitu kingine uchungu sana.
Ndani ya SizikwiNayo leo ungependa usaidizi wa aina gani?
Sasa huwa naambiwa nirudi nyumbani tuongee sana, nashindwa nirudi ama niache tu juu hata hadi baba yangu ananipigia simu sichukui.
Oh, yeye mwenyewe anakupigia.
Sana ananipigia, hapo ananipigia simu huwa sichukui.
Lakini ndugu zako wanakubembeleza kwamba rudi nyumbani kuwe na kikao.
Tuongee. Hata kuna mzee wa kijiji pia alinipigia siku moja.
Yeah.
Akaniambia rudi tuongee kama wanafamilia.
Sasa swali lako ndani ya SizikwiNayo leo ni kwamba je, urudi nyumbani umzungumze ama uendelee kujitenga vile umejitenga, sio?
Ya.
Alright brother, mwanzo pole sana kwa kile ambacho kilikutokea. Endelea kutagia SizikwiNayo, bila shaka msikilizaji atakushauri na sisi pia tutakushauri, lakini mwisho wa siku utafanya maamuzi wewe kulingana na vile unaona maisha yako ungependa yawe baadaye. Sawa sawa daddy?
Asante.
Wish you all the best bro.
Asante.
All right.
We.